Mana na uoga Ibilisi, Ibilisi kichwani amenikaa, natamani kukuroga. Maji yamenizidi kina, besti umekufa mazima, nani aniokoe? Ah, alikuwa zaidi ya rafiki, sasa hivi ambiliki. Oh. Tamaa, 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 tamaa.
Yangu ni mbaya kama mnavyoiona, mi siko sawa kabisa.
Hasa hasa nini kinachosababisha hadi hivi? Maana kule kazini ulitoka kabisa mzima, ulitoka kabisa mzima.
Kiukweli hali ilitokea tu ni ghafla, nikajikuta niko kwenye hali kama hii. Yaani sijapata kujua ni kipi ambacho kinanisibu.
Hebu nielezee kiupana zaidi nikuelewe.
Nilienda hospitali kwenda kupima, wakafanya vipimo vyote, lakini hatukuweza kubaini ugonjwa kabisa.
Wewe hii, na ushakuwa na tumbo hivi jamani, ni hatari hili tumbo, ni hatari. Ogopa ninavyoona kabisa. Hii, hapa bila waganga kama hospitalini haijafanya vizuri, labda waganga sasa. Hauna mganga rafiki yangu. Sisi wenzio tunafanya pale kazi, tuna waganga. Mimi si ndio nakwambia.
Nimtoe wapi tena mimi?
Hey, wewe hey. Sasa unakaaje sasa bila mganga, eh? Unaona?
Lakini vipi Stella?
Stella, hey, jidanganye. Yule sasa hivi ni demu wangu, na ukimwona Stella sasa hivi amependeza hatari, ogopa. Hey, wewe Stella ni wangu sasa hivi, tena usija kabisa ukafikiria kumpata Stella.
Lakini sijauliza Stella kwamba namuhitaji kimahusiano, bali nilikuwa nahitaji.
Wewe ulikuwa unamfuatilia fuatilia wewe. Hey, mimi nakuacha rafiki yangu Stella, hizo ni za wachache, wewe, hizo ni za kwetu.
Sasa mbona unaondoka? Yaani muda tu huu ndio umefika tu bado. Mbona mapema sana? Sio kwamba ungekaa kaa shemeji yako naye akakuandalia hata chai au hata.
Bana, na mimi na kazi huko na hapa nimejitahidi sana. Nimetelekeza kazi hadi kuja kukusalimia kwa sababu ni rafiki yangu kabisa wa tam tam.
Ila kiukweli nashukuru sana bana rafiki yangu.
Umeona? Bana, pambana, lakini vile mganga hapa mwanangu, jiongeze.
Eh?
Sisi tuna waganga wetu kijijini na sio mmoja, wawili mpaka saba. Wewe, hey. Pambana mwanangu.
Tamaa, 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 tamaa. Maji yamenizidi kina, besti umekufa mazima, nani aniokoe? Ah.
Ndio.
Nimerudi tena mganga, kuhusu lile tatizo.
Ndio.
Naona mume wangu habadiliki, anazidi kula maembe, pemba, maumivu makali, mpaka nashindwa kuelewa ile dawa aliyotupa.
Ndio. Binti, ile dawa nilowapa itawasaidia.
Be.
Ile tatizo itaisha taratibu binti.
Mme wangu, utachukua muda gani huko kazini lakini?
Naam, mke wangu. Ah, huko sidhani kama nitachukua muda mrefu. Sinajua nimekuacha wewe mke wangu. Lazima nijitahidi kuwahi.
Sawa mume wangu, nitakumisi sana, ila ukifika kazini naomba uniambie kama umefika salama. Sawa mume wangu.
Usijali mke wangu, hata mimi pia nitakumisi sana. Lakini mke wangu, mbona kama naondoka lakini kuna kitu kinanitatiza. Sasa hivi sikuelewi mke wangu, mara huu najisikia vibaya, mara huu harufu hii sielewielewi, mara marashi haya siyapendi. Mke wangu, naondoka nahisi kama una mimba.
Hapana mume wangu, sema tu ni ile kwamba ni hali ya hewa. Alafu unajua na mafua, homa inanisumbua, ndio maana hivyo. Sasa unajua nisipodeka kwako mume wangu, nitadeka kwa nani mwingine?
Ni kweli mke wangu, lazima udeke kwangu. Basi sawa mke wangu, nimefurahi kusikia. Mimi nilidhani kabisa kwa labda huyu mke wangu ana mimba afu hataki kuniambia. Ila kama hauna basi sawa.
Sawa mume wangu, ufike salama.
Sawa, uniombee nifike salama.
Sawa mume wangu.
Ubaki salama eti.
Sawa.
Nakupenda sana mke wangu. Bye nikuchumu.
Nakupenda.
Mwah. Bye na wewe nichumu. Kwa heri.
Bye.
Baki salama.
Sawa.
Haya poa.
Alikuwa zaidi ya rafiki, sasa hivi ambiliki. Oh.
Sasa mbona sioni kama linapungua, yaani linazidi kuongezeka.
Hamna binti, ulinielewa vibaya. Le tatizo litapungua taratibu, litaisha mdogo mdogo sana. Na litachukua muda binti, kwa mvumilivu. Ndiyo binti.
Asante.
Basi sawa, unaweza ukaenda.
Haya, asante, nashukuru.
Sawa.
Lakini sasa hivi unaendeleaje?
Yaani kiukweli hali yangu sio nzuri. Mara najisikia kichefuchefu, najisikia kutapika. Wakati mwingine natamani kula mkaa Pemba. Hali yangu sio nzuri. Kiukweli siko sawa.
Hiyo si mimba, lazima usikie kichefuchefu. Wewe ni mjamzito. Yaani wewe jijua wewe ni mjamzito. Sasa kuna kujifungua sasa. Ndio mimi nafikiria itakuwaje je? Maana sehemu ya kuzalia huna. Sijui operation, sijui utamtapika. Sijui.
Sasa mbona kaka mkubwa unazidi? Kiukweli unavyoongea hivyo ndio unazidi kunizidishia ugonjwa, ndio naumwa mara mbili yake. Sasa maneno gani kweli unaniambia ndugu yangu?
Mimi sikutishi. Mimi nakuonea huruma. Lakini huruma yangu, mwana bana, inanifanya nikumbuke huko nyuma. Mimi nilikwambia tokea mwanzo, tabia yako ya uhuni uhuni huo. Nilikwambia kabisa achana na masuala ya wake za watu.
Tamaa, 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 tamaa.
Una masimu unanipigia mara kwa mara. Una shida gani we dada?
Lakini Snake, tambua kuwa nimeona nikikuita hapa ndio tutaongea vizuri. Nakuomba basi unielewe. Hiki kitu nilichokibeba humu tumboni ni cha kwako. Naomba unielewe lakini.
Yaani nishindwe kufanya kazi zangu, nianze kukuwaza wewe na kufikiria wewe. Inawezekana kweli?
Sikia nikwambie. Hivyo nadhani mimi nitamwambia nini mume wangu? Sura yangu nitaiweka wapi? Eh? Yeye kanioa. Hajabahatika kunipa ujauzito, lakini wewe umenipa ujauzito. Kwa nini ukatae lakini?
Kuna mimba yangu na mimba yako. Yaani wewe ushindwe kumbebea mume wako mimba, uje unibebee mimi Snake. Unajielewa kweli? Eh?
Hivi unajielewa unachokiongea? Eh?
Eh.
Sawa. Sikukuita hapa kwa ajili ya kuja kurumbana mimi na wewe. Nakuomba. Hiki kiumbe nilicho nacho ni cha kwako. Naomba basi tushirikiane.
Tumlee walau hata huyu mtoto.
Yaani kitu ambacho hujui, labda nikusaidie. Tulikuwa tunafurahishana, tunaenjoyishana, basi ikapita hivyo.
Minahisi dunia imeniandaa, mana na uoga ibilisi, ibilisi kichwani amenikaa, natamani kukuroga. Maji yamenizidi kina, besti umekufa mazima.